Mwimbaji Zuchu amejitokeza na kuonesha kuchukizwa na baadhi ya mashabiki zake ambao wameonesha kama yeye alikuwa akitafuta kiki hivi, kwa sababu wengi wamedai ya kwamba Zuchu alitafuta kiki kutokana na andiko lake aliloandika kuhusu maamuzi ambayo aliyafikia yeye na msanii Nasibu Abdul Diamond Platnumz juu ya kuachana kwao, na hii ni baada ya kudate kwa miaka 3. Sasa baada ya kushare vile mtandaoni, watu wengi wakasema hii ni kiki tu anatafuta ya wimbo wake mpya ambao ameachilia na vitu vya namna hiyo. So Zuchu kwenye wimbo ambao aliuposti na kuonesha mashabiki ya kwamba kuonesha wameupokea vizuri wimbo huo, huku akisema kwamba iwapo mashabiki ambao walikuwa wanafurahia kumwona akiumizwa kwenye mapenzi, kwani amekuwa akiandika nyimbo ambazo zinawagusa, nyimbo ambazo zinawafikia. Lakini wako mashabiki wengine ambao walimkosoa. Mmoja alisema huyo nyimbo bila kufanya kiki ya kuachwa na Nasibu haiendi sawa sawa, nyimbo kali bila hata ya wewe msanii. Akasema so nyimbo ni fire, yani kali ya moto bila hata ya kiki, wewe msanii bora tu. Sasa Zuchu akaja akamjibu pale akasema, kwa ukitazama unahisi nahitaji kiki ya nini ili nisaidie nini? Unahisi kuna mtu anaweza nigusa kwa kupromoti kazi zangu au kusema huoni attention nilionayo kwenye tasnia? Nimevuka huko, na kama bado imani yako ipo huko, basi wewe ni mmoja ya wale wanaojipa moyo na msiotaka kukubaliana na ukweli. This is my era, period. Zuchu alimjibu shabiki huyo wa kwanza. Yuko mwingine pia akamwambia, si umesema mlikuwa kwenye makubaliano, sasa umeumizwaje? Mwache kiki za, afa akaweka neno kali kidogo. Sasa lile neno kali likamfanya Zuchu akaja akamjibu ile shabiki kwa jazba akimwambia happy, akampa lile neno afa akamwambia huyo ni wewe, yani akimaanisha akamjibu ile shabiki aliyetukana akamtukana na yeye pia vile vile. So Zuchu amekuwa akijibu baadhi ya mashabiki zake kuonesha kwamba hajafanya kiki na sio kiki kama vile ambavyo wengi wamefikiria, kutokana na yeye kuachia wimbo ambao unaonesha yeye ameumizwa kwenye mapenzi na ameachana na mtu ambaye alikuwa akimpenda na amekuwa tayari moyo wake kuruhusu kuachana kama vile ambavyo alitoa andiko lake. Lakini nitakukumbusha kwenye andiko lake alisema ya kwamba zipo project za pamoja yeye na Nasibu na wataziachia. Kwa hiyo watu wasishangae au wasishtuke kuona hizo project, kwani hazihusiani na issue ya wao kuachana ama issue ya attention wala kiki. Na kama amemtakia kila laheri Simba man Diamond Platnumz, na Diamond pia alishare ujumbe huo wa Zuchu. Kipi kitaendelea? Itakuwaje? Ngoja tukae tuone itakavyokuwa.